Story behind this obituary is quite chilling and heartbreaking. Now, Justus is said to have lost his daughter 2 years ago to cancer, and due to that heavy loss, he retreated to his rural home to embark on farming. Now, after some time, his remaining daughter and wife wakamove back to the city, wakaenda kuishi Saika. 2 weeks zikapita without him hearing from them. Now, when he came to look for them, akapata all of them unalived in cold blood, or rather dead.
So guys, nimekuwa nikifuatilia hii story ya the Wambuas vile waliweza kuuliwa, yani vile walipatikana kama wamekufa kwa nyumba. Stacy Kiluti Wambua na Tabitha Kathini Wambua. So iko hivi. Stacy Kiluti ni mtoto wao na Tabitha Kathini ndio mama yao na kuna Justus Wambua ndio baba. Sasa Stacy na Tabitha, sasa mama na mtoto wake wakaamua kurudi Nairobi Saika kukaa huko, wakaacha baba ushago. Sasa mbaba anawapigia simu, anapiga simu ya Stacy, Stacy ashiki. Anapiga simu ya Tabitha, Tabitha ashiki. Tabitha ni bibi yake, ashiki. Anapiga kila siku hawashiki. Siku tatu zikaisha, akasema hapana, hii sio kawaida. Acha niende Nairobi niangalie familia yangu what is up. Na ujue huyu Stacy amefanya graduation juzi. Alafu kuna mtoto mwingine ambaye anaitwa Chelsea Kavivia Wambua. Pia yeye alikufa tu hivyo mysteriously. Ni juzi tu amekufa mysterious. Yaani bila kujulikana vile amekufa. Unaona? Sasa huyu Justus Wambua akaenda mpaka Saika kuangalia. Imagine anawapata kama wote wameshakufa. Ndio sasa na yeye kidogo kidogo akaenda kujinyonga kwa bafu. Ndio sasa maneighbors wakasikia harufu. Ndio wakaamua kuvunja after, tuseme ni after 2 days wakaamua kuvunja. Na ujue mama na mtoto wako hapo na wao ndio walikufa mbeleni. Sasa akaamua kufanya nini? He. Majirani wakaamua waende wavunje wasikie nini hiyo inanuka. Kwenda wanapata mili hapo, mili zimejaa kila mahali. Wanaenda kwa bafu wanapata ingine ya baba kama imehang ya Justus Wambua sasa. We? Sasa si ndio nimefuatilia nikapata Wakamba wakisema ati ni KITHITU, kuna kitu inaitangwa KITHITU, sijui kwa naweza elezea aje kwa Kizungu ama kwa Kiswahili, lakini kwa Kikamba inaitangwa KITHITU. So watu wanasema ni KITHITU, KITHITU ndio imewaua wote at once, na wanapaswa kwenda wenye wamebaki waende watibiwe. Lakini sasa nasikia hii familia imeisha hivyo, wote wameisha. So guys, bila shaka, bila kuharibu wakati, hawa watazikwa pale Kitui County na mili zao ziko pale Kenyatta University KU Funeral Home, na watazikwa pale Kitui County Migwani Zalatani. Acheni niwasomee comments tusikie watu wanasema nini. We, mambo yenye inaendelea Kenya manzi hata sijui. Haya, KITHITU hii inamaliza the whole family. Si unaona wanasema KITHITU. Huyu anauliza hii ni nini? Anaambiwa ukikosea mtu alafu akufanyie hii KITHITU mnaisha wote kabisa. Huh. Haya, the funny thing, KITHITU makes that one person feel that poison. Kamba way of revenge, ukifanyia kitu mbaya. KITHITU inamaliza wife aje, she's not of the same blood. Haya, but this neighbor KITHITU at work, waangalia walikosea wapi. Wakamba wanasema ati ni KITHITU. Uchawi itamaliza Wakamba na Wakisii. We? Kuna kitu haisemwi hapa. Mbona alienda kuishi ushago sasa huyo mbaba? I suspect he was running away from something. Mbona aliacha bibi warudi Nairobi? He was new there was some danger inafuata. Maybe deal gone wrong, ama alitoroka ama alitoka mtu.
Most likely out of guilt that he had caused their demise akajiua. Why are people cooking so many stories? Na kuna wengine pia had passed prior. Was it carbon monoxide at this sad? What? There is a son who... Wanadamu tuliumbwa kusaidiana. Nani ako na so... Ai? The lady looks very familiar. May they rest in peace. Someone direct me how to kuingia mundu KITHITU. Kuna vitu zangu zilipotea kwa njia hazieleweki. Hii ni kama ni KITHITU. May their soul rest in peace. Where two people are involved, you don't say all of them, rather say the two. Seems baba alikula pesa ya wenyewe. I knew them, we live in the same estate. Kwani usikii wamededi wote? This story is not adding up. He found them dead. What happened immediately after that? Si yeye aliwaua. Saika pia inawakora. Hii nayo ni KITHITU. Aya, how now? 2 weeks is too long. Utupe nguvu baba. Two generations swiped just like that. Walimadwa ama walijiua wenyewe. Rest in peace, so sad. Hiyo si kawaida. Guy, I thought ilikuwa road accident kumbe. Eleza kwa Kiswahili bana. Ukambani. Damn, I thought it was accident. Really sad. Watu wanasema si kawaida. Watu wanasema si kawaida. Kuna wezi wanaweza kuja kwako wakuambush, wakurape, wakuue. Kenya ni kubaya, wakora wako kila mahali. Insecurity inaongezeka. Grief is bad. So sad. Such a sad story. Probably he found out the danger sio wake, akajua leo ni leo. Probably he found out the daughter sio wake, akajua leo ni leo. What's life? The pain of loss of a loved one is so hard. He couldn't imagine going through it again. This life no balance. Pain is real. Depression is real. So sad. Swept just like that. People have a lot to say about you. People have a lot to say about you, but you have to die first. Betty Bayo stories huundwa mob sana. Saika wapi? Si mimi naona watu wakisema ni yeye ndio aliwaua. Yet people are saying jamaa alimaliza his wife and daughter, then akajimaliza. Hii yako ya kupata wamekufa, I haven't heard it anywhere. It's sad we live to die. So tragic. Looking so... Si nimesikia hii story kwa Malcolm Machani na Manyonyez nikadhani ni jamba. Hii mwaka iishe sasa. Kafara hiyo. Hey, haya mambo gani? Hiyo sasa iko nyuma, nitatoa wapi? Well, so guys, what do you think about that family? Eh? Justus Wambua Kavyu lost his first-born daughter to cancer 2 years ago. A tragedy that profoundly altered the course of his life. Overwhelmed by grief, he chose to retreat to his rural home after the burial, immersing himself in farming as a way of coping. His wife and their remaining daughter later returned to Nairobi, where they settled in Saika residence. 2 weeks passed without communication. Attempts by Justus to reach his wife and daughter went unanswered.
Troubled by the silence, he traveled to Nairobi to understand what might have happened, only to be confronted with an unthinkable reality. Both his wife and his only surviving child had died. The weight of his second devastating loss proved unbearable. In a state profound despair, Justus penned a suicide note before taking his own life. Tragically, he did not inform anyone about the situation. It was only on sixth day after neighbors detected a foul smell emanating from the house that the police forced entry and discovered the decomposing bodies. Investigations are ongoing to determine the circumstances that led to the deaths of the mother and daughter. An entire generation has been wiped out. A heartbreaking reminder of the fragility of life. May the bereaved relatives find the strength to endure this deeply distressing turn of events. Unless mzee alitoka ushago specifically to kill his family. So he found them dead and instead of calling anyone, he killed himself. Chelsea died mysteriously. She collapsed as she waited for Uber kwenda tao, haikuwa kansa. Zatani village is in grief. The entire Migwani is saddened. We are grieving, guys. Rest in peace, the Wambuas. This is heavy. It said the mother and daughter were in Nairobi and their father in Shags. He tried their phones in all in vain. He visited them and found them dead, and he died by suicide in bathroom. Let the remaining family check on any past misdeeds and also document any other deaths. Life is spiritual. Stop heavy breathing on the mic, news guy. I'm here wondering, why didn't the neighbors not hear the foul smell of the mom and daughter? Why notice when the man dies? So guys, what do you think about that mysterious circumstances of that Wambua's family? Kindly let me know at the comment section according to your opinion.